Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kabla ya kuchangia niongee niseme kwamba Kisarawe naona inahitaji jitihada za ziada. Ina urefu wa kilomita 942.54. Kati ya hizo barabara kilomita 942 ni kilomita 7 tu zenye lami, na hizo kilomita 7 zaidi ya kilomita 3 ni makorongo na mashimo. Nipongeze sana TARURA kwa kweli, nani TANROADS kwa sasa hivi nzuri sana Kisarawe. Wanasema mnyonge muoneni, haki yake mpeni, na amekuwa sharp kila ninapomuita manager wa TANROADS anakuja. Nafikiri tunahitaji kumwongezea nguvu za ziada. Ukienda kilomita 170 ni changarawe, kilomita 764 ni udongo. Kwa hiyo mwananchi wa Kisarawe anaweza akaamua leo nipite kwenye barabara ya changarawe au kesho nipite kwenye barabara ya udongo ambao ni tope. Na jiografia ya Kisarawe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ina milima mingi sana. Kwa hiyo hata bajeti inayoletwa kwa TARURA au TANROADS ni ndogo, kwa sababu maji yanashuka kutoka juu yana mtiririko mkubwa sana. Na sasa hivi tunaelekea msimu wa mvua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tunaenda kwenye kampeni. Kila nikiposti video yangu ukikuta komenti 50, 30 ni barabara. Yaani kumekuwa ni kila kilio, hakuna mkutano ambao unaofanya unasikia Magutu unafanya kazi nzuri. Sisi tumepangwa kuishi kwenye vumbi. Na ukiangalia wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Niki anajua mziki aliopata Kisarawe ni vumbi kila sehemu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ina zaidi ya miaka 80 90, lakini leo nilikuwa na share na mwenzangu Hadija, yeye ana kilomita nyingi. Ukiangalia hapa Ubungo imeanzishwa juzi na barabara. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni mwaka wa uchaguzi huu. Kisarawe, mbunge wangu na madiwani wana wakati mgumu kuliko wakati wote ambao unafikiri tokea nchi imepata uhuru. Nimeona kuna hii barabara inayojengwa kutoka meneja wa TANROADS amesema inajengwa kutoka Kibaha kuja Kisarawe. Mimi nilikuwa naomba ikikuridhia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ikikupendeza, meneja wa TANROADS aanzie Kisarawe aje Kibaha, angalau hata mimi nitakapopita niwaambie jamani, nimeona msitu ule pale. Nilikuwa nakuomba uongee na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, ile barabara ya Kisarawe Mwanarumango kilomita 30 mchakato umeshafanyika kila kitu, basi waziri aje angalau hata tuonekane tumesaini mkataba, kwa sababu kila siku nasema pesa ipo, pesa ipo, lakini hamna. Kisarawe tokea uhuru wanajenga nusu kilomita, nusu kilomita, 0.5, nusu kilomita. Ni kweli sisi ni kikao cha ndani. Wanavyolalamika wananchi wa Kisarawe, ukichukulia historia ya Kisarawe na wilaya nyingine zilizoona, naona kidogo kwa kweli kuna shida. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Angalie namna ya matumizi bora ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani magari ya mizigo yapite saa 1 asubuhi, wananchi wanaokwenda ofisini wapite saa 1 asubuhi. Hii ni lazima tuweze kukaa chini tuangalie ni saa ngapi magari ya biashara yapite, wananchi wanaopita kwenda katika shughuli zao za kiuchumi wapite saa ngapi, na barabara ipi itumike kwa ajili ya shughuli gani. La sivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeanza kujenga 6 ways. Baada ya miaka mitatu tutajenga 8 ways na bado mahitaji yatakuwa vile vile. Kwa hiyo kupitia kikao chako hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, naona sasa kuna haja na kuna umuhimu wa kuhakikisha barabara hizi zinatumika katika matumizi na mpangilio mzuri ili kila mtu aweze kufanya shughuli zake kwa mujibu ambavyo amejipangia au amepangiwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, umeelezwa hapa kwamba tuna miradi mikubwa na ya kimkakati. Niwapongeze TANROADS, niwapongeze TARURA. Inakwenda kuboresha shughuli za kiuchumi ndani ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara yako hii tu ya Kibaha Chalinze, kuna baadhi ya maeneo hakuna mtandao wa simu wala mtandao wa internet.
Na hii ni barabara ya kibiashara. Vivyo hivyo barabara yako kutoka Mzinga mpaka unafika Nyaribu mpakani, kuna zaidi ya 70% unapita bila ya kupata mawasiliano. Na tunajenga barabara hizi kwa ajili ya shughuli za kiuchumi tuweze kuifungua nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba TANROADS wanapoweka bajeti kwa ajili ya kujenga barabara hizi wahakikishe ujenzi wa barabara unaenda sambamba na kuboresha shughuli za mawasiliano, lakini pia kuboresha upatikanaji wa internet katika maeneo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jengine ambalo kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mkuranga ni kuhusiana na barabara yetu ya Mkuranga Kisiju. Nashukuru tayari meneja wa TANROADS ameongea vizuri kwamba zile kilomita 39 zilizobaki tayari mchakato wa kibajeti umeanza. Lakini pale katika barabara ile kuna kilima kile cha Kurungu. Wakati tunaanza kutandaza mtandao wa lami katika barabara ile, kilima kile tuliona tu ni cha kawaida. Sasa hivi uwekezaji mkubwa unaendelea pale. Tayari viwanda vimejengwa. Usafirishaji wa mizigo na mali zinazozalishwa kwenye viwanda kutoka kuelekea kwenye masoko imekuwa ni changamoto sana. Magari yanafeli, lakini pia kumekuwa na ajali za mara kwa mara. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ya dharura ambayo sisi tunapendekeza na kushauri kikao chako, basi ikiwemo kuangalia pia kilima kile cha Kurungu ili biashara, lakini pia kongani ile ya biashara pale iweze kupata ufanisi katika utekelezaji wa shughuli ya uwekezaji. La mwisho lakini sio kwa umuhimu, nichukue fursa hii kukupongeza wewe, lakini kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi. Tumeona katika miradi hii mikubwa, barabara ya kutoka Mbagala rangi tatu kuja Mkuranga iko katika mchakato mzuri, lakini sisi Mkuranga pia tumepata faida ya kutengewa zaidi ya bilioni 1.3 kwa ajili ya kuimarisha barabara za ndani, na tayari wakandarasi wako site. Tunashukuru sana. Asante Mheshimiwa.
Sidhani kama serikali iliamua mchakato wa ununuzi uanze wa kumtafuta mkandarasi kama utayari wa kuitengeneza usingekuwepo. Sasa nisiseme sijui chochote kwa sababu tunaifuatilia kwa karibu. Nimefuatilia maeneo mbalimbali na najua ilichelewa kwa sababu ya changamoto ya barabara zingine, nafahamu. Na nasema leo kwa sababu muda tuliobaki nao na matarajio ya watu kwenye utengenezaji wa barabara hii, ni vyema tukaongeza kasi, kibali cha kumleta yule mkandarasi kikatolewa ili mkandarasi yule awepo kwenye eneo la kazi ambalo amepatiwa. Ninaamini kwa kufanya hivyo tutaleta sura nzuri sana ya kuona utekelezaji au agizo la ilani hii unaenda kutekelezwa. Mwenyekiti, ili eneo nimeomba nilizungumze hivyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna barabara inaitwa Kongowe Soga. Mwenyekiti, sisi wanajimbo la Kibaha Vijijini tumepata bahati ya kuwa na station mbili za SGR na tunafahamu kwa matangazo na kwa utaratibu kila station mmojawapo katika hizi mbili na majukumu yake, japo station ya Ruvu nayo inaweza kupakia abiria, lakini ukizipitia hizi station unaambiwa station ya Soga ni maalum kwa ajili ya kupanda abiria, station ya Ruvu ni maalum kwa ajili ya mizigo, japo na abiria wanapanda. Hizi station zote mbili maana yake zinaungana na barabara kuu ya Morogoro Road ambapo ndiko wanatokea wananchi wengi kwenda kupanda treni. Sasa ya Ruvu, Mlandizi Ruvu imefikia kwenye hatua ya manunuzi ya kupata mkandarasi ili aiweke kwa lami kwa kukimbiza abiria kwenda kupanda. Lakini ya Kongowe Soga ningeomba nayo ikachukuliwa kwa haraka, kwa sababu station haitumiki vizuri, lakini pia wananchi kule tuna wawekezaji wanashindwa kuitumia vizuri kwa sababu ya barabara hii kuwa mbovu sana. Kwa hiyo mimi ningeomba sana mwenyekiti, tuweke msukumo kwenye maeneo haya.
Pongezi TARURA, barabara nyingi za vijijini zinapitika, na kwa sababu ya bajeti zake ninaamini mwendo tunayokwenda nao si mbaya sana, lakini tungetamani baadhi ya maeneo TARURA hasa ya mamlaka ya mji mdogo wa Mlandizi tungeyawekea utaratibu wa kupiga rami vipande fulani fulani. Najua kuna barabara zimepangwa kufanywa hivyo, lakini basi tuone utekelezaji ukianza mapema, hasa kwa wakati huu tulionao, Mheshimiwa Mwenyekiti. Basi mimi baada ya kusema haya nikushukuru, niwashukuru wenzangu, nishukuru jitihada zote za utendaji na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amesukuma baadhi ya mambo kwenye maeneo yetu na mambo yanakwenda. Nakushukuru sana Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru kwa mchango wako.
Mchango wangu kwanza, nishukuru sana serikali kwa kuweza kutatua changamoto ya malipo ya fidia kwa kipande cha barabara cha Kibaha Mapinga, sababu tumeona kwa mujibu wa taarifa Januari 2025 imelipwa fidia, lakini pia na kipande cha barabara cha Mkange Makurunge kilomita 74 Februari 2025 wameanza kulipa fidia, na ninayo kumbukumbu ya kwamba RC na mbunge wa jimbo la Chalinze kwa mara kwa mara wamekuwa wakienda katika maeneo yale na kuona namna gani ya kutuliza wananchi. Sasa nilivyoona kwenye taarifa hizi za makabrasha kwamba fidia zimeanza kulipwa, ningependa nipongeze jitihada hizo. Lakini la pili, nilipenda na mimi niungane na Mheshimiwa mbunge wa Kibaha Vijijini hapa kwenye hii barabara ya Makofia Mlandizi Manerumango. Kwa kuwa barabara hii ipo kwenye ilani tangu 2010 na kwa kuwa ninaamini pia itaendelea kuwepo kwenye ilani ya 2025, lakini taarifa imeonyesha imeuisha tena fidia, kwa sababu fidia ilifanyika 2017 kutokana na sheria wameuisha tena, na kuna viwango vimetajwa hapa zaidi ya bilioni 24 kwa ajili ya barabara yote kama fidia. Sasa mimi ombi langu, kwa sababu mwenyekiti wetu Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa anatueleza namna ya kuendana na hoja hii, ni kuangalia hoja ambazo kwa kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi zinaweza kuleta changamoto. Sasa nilikuwa naiangalia hili la fidia kwa kuwa imeuisha na kwenye kabrasha inaonyesha ipo kwa mthamini mkuu wa serikali, lakini naona imetajwa mwaka wa fedha 2024 2025. Kwa rai yangu mimi ninaona kwanza tunaingia kota ya tunamaliza kota ya tatu ya mwaka huu wa fedha. Nina imani pengine sisi kama wawakilishi wa wananchi tulichukue hili la fidia tukisaidiana na uongozi wa serikali kuona walau 2025 2026 ili fidia ambayo imeuishwa kwa barabara hii ya Makofia Mlandizi Manerumango iweze kupata nafasi katika michakato ya serikali. Lakini sambamba na hilo, na kuna ahadi iliahidiwa ya ujenzi wa daraja la Mpiji chini katika wilaya ya Bagamoyo ambalo linaunganishwa na wilaya ya Kinondoni, na kwa nyakati tofauti bungeni kupitia mbunge wa jimbo aliweza kuomba barabara hii, eneo ile barabara ya Kiembeni inakwenda mpaka Changowela iweze kupandishwa hadhi kwa TANROADS, kwenda TANROADS. Na kimsingi kama tulikubaliwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ulipokuja na Mheshimiwa aliyekuwa waziri wa ujenzi Bashungwa mkoa wa Bagamoyo, alikiri kwamba yale maombi yetu ya mara kwa mara, kwa sababu ile barabara kwa kweli ina changamoto kubwa na ujenzi wa lile daraja bado haijashika kasi kubwa, lakini miundombinu ya kata ile ambayo inaunganisha na wilaya ya Kinondoni na inaweza kawa shortcut kuingia Dar es Salaam. Kwa sasa wananchi wa mitaa mbalimbali kwa kweli, kwa mara ya kwanza nimeona wananchi wanaojitolea wanachangisha fedha zao, wanajenga ile miundombinu. Sasa mimi nilikuwa naomba TARURA na TANROADS, kwa sababu wamesema ombi la kupandisha hadhi ya barabara ile imekubalika na ilikuwa hatua za mwisho, na hata meneja wa TANROADS alipokuja Dodoma kwenye maonyesho ya sekta ya miundombinu wakati wa bajeti ya Wizara ya Ujenzi alikiri hili. Mimi rai yangu, kwa sababu ni kata inaongozwa na wananchi wengi waliojiandikisha, Na kwa kuwa imekuwa kero kubwa, rai yangu kwa TANROADS na TARURA ili kuwatia moyo wananchi wa vitongoji mbalimbali pale wanaochangisha fedha zao, wanaoendelea walau kutatua changamoto ya kuzuia mafuriko zaidi, wangeweza kwenye bajeti ya 24 hii 25, na kwa kuwa serikali kwa mara ya kwanza kupitia sheria ya fedha imekuja na sheria ya imeongeza ushuru wa bidhaa zinazoingia hapa nchini mpaka 2%. 1% imeenda kwenye mfuko wa reli na asilimia nyingine ndio imeenda kwenye mfuko wa dharura. Huo haujawahi kuwepo kwa ajili tu ya kusapoti matengenezo ya dharura, ukiacha haya yanayoendelea yanayosapotiwa na World Bank. Kwa hiyo mimi nilidhani katika maeneo haya na maeneo mengine ya barabara ya mkoa wetu ambayo pengine wananchi baada ya kuona changamoto ni kubwa na wanatambua, kwa sababu kujitolea ina maana wanatambua serikali na majukumu mengi, lakini tungedhani mwaka wa fedha 25/26 walau basi tukawatengea fedha kidogo.